Ilikuwa ni tangazo la mchungaji hicho kipindi, na ukweli tukashika, tukaona tumeregea wapi, ndio Mungu amerudisha huo ujumbe, ana sababu yake. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Leo ni mkutano wa mama, lakini hebu angalia, kwa sababu ya makwazo ya uoga, wamama wako pale tu, unachaguliwa alafu unakosa kuja kanisani. Hauji kumfanyia mama Masi kazi, hauji kumfanyia babaji kazi, wala mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesikia mimi kwenye maombi nimeomba Mungu asante kwa sababu kunipa hii neema. Ni neema nimepata leo nisimame mbele yenu. Na ujumbe amenipa. Mimi sikuwa najua kama nitasimama, sikuwa kama nitahubiri. Mimi nilikuwa na safari yangu, nilikuwa nataka niende sehemu nyingine. Tulitangaziwa. Mchungaji alitangaza na kule Kerege Kosoho, Yeriko tulitangaza pale. Ukisikia hayo mafundisho ni kwamba ufundishwe na ufundishike. Dunia sasa hivi si ile tulikuwa tumezoea. Uone sasa hivi zile nchi ambazo zilikuwa zina sponsor hizi nchi zingine zimepigwa. Wewe mdhamini wako amepigwa. Wewe mwenyewe hauna nguvu ya kusimama. Utatorokea wapi? Na ukisoma kwenye Ufunuo ndio yale mambo ambayo yametabiriwa. So, ndio maana tunataka tufundishike. Huu si muda wa kukaa kanisani kama unaomboleza. Hivi leo dunia ikiisha, tuseme kwa mfano kipindi corona imekuja, kama nilikuwa mwisho, dunia ishe hivi, na umekaa miaka 2 bila kuja kanisani, ina maana mpaka ile neema ya Mungu imeisha, imani imepungua, umekwazwa. Bwana Yesu asifiwe. Hauna maombi, hauko tayari, kipenga kimelia, we mwanajeshi, bunduki uliacha sijui wapi, viatu sijui wapi, utapigana vipi? Okeruka. Mama rudi usiku. Hapo hapo ndio Mungu labda alisema ukae hapo umwimbie, ndio uje kuona ufalme wa mbinguni, uinuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wengine jamani, hii kazi ya Mungu ni ngumu. Amina. Hilo neno limeingia. Usipoitikia limeingia. Sasa wewe jirekebishe mwenyewe. 16 waseme tu hivi venye yule tajiri aliomba tu Baba Ibrahim, ninaomba nirudi duniani nikawaambie huku si kuzuri. Maana yeye alienda kubaya, hakwenda kama Lazaro, aende awaambie, akasema nende niambie ndugu zangu watie bidii, wajirekebishe, huku si kuzuri. Lakini si kuna watu ambao wameenda na wamerudi duniani hii na wanaishi bado, wanawaambia aje kule si kuzuri. By the way, si kuzuri. Mimi ndani ya masaa karibu masaa 6 hivi na manusu nilifika kule, si kuzuri, si kuzuri. Kule watu wanalia, si kuzuri, na moto, watu ni mateso, si kuzuri. Hata tu nikwambie, na siku hii utakuja kuikumbuka, kama vile yule tajiri alivyokumbuka alivyokuwa akimnyanyasa Lazaro, anamtesa, anamdhihaki. Si kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sio, ambia mwenzako sio kuzuri. Ni sawa. Tukisoma kwenda hapo mbele utasikia Yesu akawaambia, kama unataka unifuate, beba mzigo wako, jitwike mzigo wa dhambi. Sisi hatutakataa, sisi ni wenye dhambi, maana tulizaliwa kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu anaweza kaa hapo akifikiria huyu baba ama huyu dikoni venye anahubiri yeye amekuwa ni mkamilifu. Hapana, Bwana Yesu asifiwe. Hapana, nimezaliwa kwenye dhambi, nina damu ya asili. Ndio siku ile nifundishe juu ya tabia. Ndio maana unaona mtu anaishi anaenda hivyo, anasema ah, si huyu alikuwa anafanana babu yake, anatoka toka tu kwake kwa nyumba yake, kwani si unaona? Bwana Yesu asifiwe. Siku tukienda Kehancha, mimi Mama Masi na mchungaji, kuna mambo fulani nilielewa sehemu nimesimama nikiwasubiri, kuna mambo fulani Mungu aliniwezesha kuelewa. Jamani, penye tumekaa kanisani, umeharibu muda wako kutoka nyumbani, umekuja umekaa haya masaa, usi unapoteza hayo masaa. Wewe jiulize, kwa nini wewe uko hai saa hii? Kwa nini wewe uko hai? Wewe ni mzima, alafu unachaguliwa wewe ni mama fulani, wewe ni kiongozi fulani, unarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi huku kanisani nimepigwa mawe, nimepigwa fimbo, nimechunwa, nimetemewa mate, nimefanyiwa vitu vingi hapa hapa, lakini sijahama. Na ndio maana kwambia aje, Mungu ana sababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingawaje kuna makwazo, ingawaje kuna makwazo, hebu kuwa kama Hana. Yaani kikwazo tu cha kukosa pesa, unakosa kwenda mchango, labda baraka zako zilikuwa pale, unakosa kwenda mchango, umekaa tu, ah, lero kageya hale nyoru mweya tiga amunye wikara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiriri kono shetani aleturwambe kuse kumahole mambo fulani sijui nini. Kama mzee Marwa ni mzee, anakaa kwa pikipiki, anaenda na anarudi. Sembuse wewe mtoto mdogo zaidi ya baba. Mama Isira alipokuja hapa, si Mama Isira hapo kanisani karibu mwezi na ama miwili, lakini alipofika hapa, ukumbuke ile somo la Bokomsani, alifungiwa utayari miguu, akasema wako wapi? Wako Itereke. Ndio huyo akakuja. Bwana Yesu asifiwe.